Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko kwa hadithi namba 3 na tunaendelea na hadithi. Hadithi tuko nayo leo ni hadithi ya shahada. Imeandikwa hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, he who die knowing fully well that there is no God but Allah enter paradise. Sahih Muslim, hadithi namba 136. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, he who died knowing fully well that there is no God but Allah enter paradise. Sahih Muslim, hadithi 136. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yeyote ambaye atakufa kama anajua hakuna Mungu anapaswa kuabudiwa, ni Mungu mmoja tu, huyo anaingia peponi, anaingia direct kwa paradise. Hadithi inapatikana kwa kitabu ya Sahih Muslim. Sahih Muslim ukisikia hiyo ni hadithi strong. Unasikia? Sahih Muslim ukisikia hiyo hadithi ni strong. Ukisikia Bukhari hiyo hadithi ni strong, kwa sababu hao watu wawili ni ambayo wanajulikana maskola wakubwa kwa dini ya Islamu, wanajulikana kwa kushika hadithi sana. Na ukipata inaitwa Sahih Muslim and Bukhari, unajua hiyo ni strongest hadithi, kwa sababu hao watu wawili walipokea hiyo hadithi. So hii hadithi ambayo ilipokewa na Sahih Muslim inasema hivi, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, he who dead knowingly fully well that there is no God but Allah enter paradise. Sahih Muslim hadithi nambari 136. Anasema mtu yeyote ambayo atakufa akijua ukweli, akijua anaamini kabisa, ana doubt nayo, ana wasiwasi nayo, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu na anapasiwa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, huyo Mwenyezi Mungu ataienda paradise bila wasiwasi. Kwa sababu gani? Amekufa kwa njia ya haki, amekufa kwa njia ya la ilaha illa Allah ambayo inaita nini? Ashada. Amekufa, hakuna Mungu anapasiwa kuabudiwa, ni Mungu mmoja tu ambao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ataingia paradise bila wasiwasi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hivyo. So ndugu zangu Waislamu, ndio maana kuna hadithi nyingi inasema wakati mtu anakufa unamrudia, unamrudia, unasema sema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, sema la ilaha, unamrudia, unamrudia mpaka saa atasema Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maana kama roho yake imekatika akisema hivyo anaingia paradise. Kuna hadithi kama hizo. So